Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Cosmas Muririe, na hii ni taarifa kutokea Temeke kwenye ofisi za manispaa. Na leo tumekutana na meya wa Temeke Abdallah Mtinika ambaye amejibu maswali mengi ambayo yamekuwa yakiendelea kuhojiwa na watu mbalimbali kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na hii ni baada ya yeye kumpa ubalozi wa kuitangaza Temeke Eric Omondi, mchekeshaji kutokea Kenya. Baada ya stori hiyo kutoka, stori zilikuwa nyingi sana, watu wakilaumu ya kwamba kwa nini amepewa ubalozi mtu wa Kenya wakati kuna wasanii kibao kutokea Tanzania na hususan wale wa Temeke yenyewe kama akina Juma Nature bado hawajapewa ubalozi. Na mwanzoni meya alifafanua kuhusiana na hili na akasema hata Mbwana Samatta alimpa pia ubalozi ya kwamba sio Eric wa kwanza, lakini leo ameamua kufunguka zaidi na kuelezea sababu zilizompelekea yeye kumpa ubalozi Eric Omondi, kwa akisema hata yeye pia amewahi kupewa ubalozi wa kulitangaza jiji moja la nchini China wakati alipokuwa China, wakati yeye ni raia wa Tanzania na hakuwa na shida, na ametoa pia uthibitisho kwamba ni kweli aliwahi pia kuwa balozi wa jiji moja na mpaka leo yeye ni balozi wa jiji moja ambalo lipo China, na akasema wasanii wa Temeke na wao anafikiria pia, na tayari ilishakuwa kwenye mchakato wa kuwapa ubalozi na zaidi ya ubalozi, kwamba kuna makubwa anawaandalia.
Kwa jina naitwa Abdallah Mtinika, meya wa Temeke. Niwashukuru kwa swali zuri na kufika. Kikubwa kilichotokea, kwanza ikumbukwe Eric Omondi ni mwana East Africa. Sisi wa Tanzania, na kama ulivyomsikia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan hivi karibuni alikuwa Kenya, na moja ya jambo kubwa ambalo alikuwa akilisema ni mahusiano. Sisi na Wakenya ni ndugu, ni kama tunaitana mashemeji, kwa hiyo ni watu wa karibu. Na Eric Omondi alikuja kwa mambo yake ya kijamii, na kiukweli ilikuwa ni ghafla. Nikakuta tu nimefahamishwa kuna mgeni amefika, basi nikaja nikampokea, tukazungumza ya kwake. Lakini kila meya au kila kiongozi ana staili yake ya kuagana na mgeni. Kwa hiyo staili yetu Temeke sisi ni ukarimu. Kwa hiyo kwa namna pekee ya kuagana na Eric baada ya kuzungumza na kumuona na idea nyingi sana za kufanya kazi na jamii, basi tukaona awe balozi wetu, kwa maana atutangaze Temeke. Na ukizingatia yeye amekuja mara moja Tanzania na anaondoka. Na niseme tu kwamba nimpongeze kwa kulipokea. Na kuna aina mbili za ubalozi. Kuna ubalozi wa hiari na ubalozi wa malipo. Kwa kilichotokea kwa Eric ni ubalozi wa hiari. Hakuna chochote sisi tunachomlipa. Zaidi tumempa jambo na tunategemea atutangaze, kwa sababu yeye anakwenda maeneo mbalimbali, anakwenda Burundi, Uganda, Rwanda na maeneo mengine ya Afrika. Kwa hiyo tunaamini message ya Temeke itafika. Na message yetu kubwa sisi tunataka wawekezaji, tuna maeneo ya kufanya biashara, tuna uwanja mkubwa wa taifa hapa Temeke. Tunapenda pawe na mahoteli. Kwa hiyo inaposikika Temeke leo, na pia naona watu wameanza ku-Google, maana leo Temeke imezungumzwa sana. Watu wana Google sana Temeke. Kwa hiyo na mimi na wengi wanauliza kuna nini huko Temeke ambako Eric amepewa ubalozi. Niambia huko Temeke kuna vitu vingi, tunahitaji vingi sana, watu waje wafanye biashara, wawekeze, kuna maduka, manyumba wapange, viwanja wanunue. Nia yetu sisi tumepata nafasi hizi, basi tuitangaze Temeke yetu. Lakini kingine ni nitoe shaka kwa vijana wetu wa Temeke, wasanii. Nimepata taarifa na kwamba vijana wetu hawajaelewa kina Juma Nature, kina Temba. Niseme nina mpango mzuri sana kwa ajili ya vijana wa Temeke. Na ili swala niwe muwazi, nilishazungumza hata na Mheshimiwa Fela. Jua Mheshimiwa Fela ni diwani wa Kilungule, lakini kwangu ni kama mshauri katika masuala ya sanaa, kwa sababu yeye katika wigo huu amepiga hatua kubwa na ni mzoefu. Sasa na niseme tulishalipanga sisi, unajua tumekuwa viongozi tumetoka mtaani, na mimi mwenyewe nimezaliwa Temeke hapa. Sasa nikawa nasema kadri tunavyoendelea na kazi za kimaendeleo, lakini nikawa tunawaza ifikia hatua na vijana wa Temeke, wasanii, tuwalete pamoja, basi tuone namna gani tutawatumia katika masuala ya kijamii. Kwa hiyo hilo wazo tunalo, lakini ilivyotokea Eric amekuja haijafuta ile mipango yetu ambayo tunayo. Lakini kingine kikumbukwe, tunapotengeneza mipango kwa wageni kama kina Eric Omondi kwa ajili ya kuwa mabalozi na kuitangaza Temeke, tunategemea wataongezeka. Mimi napenda waendelee kuongezeka, waje kina Jay Z, waje kina Drake, wote wakija sisi tutawabebesha ubalozi wa Temeke. Yeyote ambaye tutaona atakuwa na tija na sisi kimataifa, tutampa ubalozi wa Temeke. Na ikitokea akawa balozi, siku akija Temeke, unafikiri wenyeji wake watakuwa nani?
Mimi meya unafikiri utanikutanisha na Jay Z? Siwezi kuongea chochote kuhusu mambo ya muziki. Wenyeji ndio wao, kina Juma Nature, kina Temba, kina Chege, wataongea changamoto katika eneo hilo. Kwa hiyo mimi nasema sisi kama viongozi, sisi ni platform tunaijenga, tunakaribisha. Maana yake balozi maana yake ni nani? Balozi ni rafiki. Kwa sisi tunatengeneza marafiki wa mbali waje, na wakija wenyeji ndo hawa kina Temba, wenyeji ndo kina Nature, na tutakaa chini kuona namna gani tunawatumia watu hapa ubalozi, lakini na wa nyumbani pia, kwa sababu tuna mengi ya nyumbani ya kufanya. Kwanza wao bila kuwapa ni mabalozi tosha. Ni mabalozi tayari, lakini tuna tukio rasmi ambalo tulikuwa tunapanga la kukaa na vijana wetu wote wa sanaa mbalimbali za Temeke, iwe mziki, iwe uigizaji, iwe kuimba na kadhalika. Tutakaa nao, tutawasikiliza na tutawaeleza dhana nzima ya kuendelea kuitangaza Temeke, kufanya matukio mbalimbali ya kijamii, na tutawaambia hata tunayoyafanya kwa wengine wa nje, yote yana nia ya kuja kutusaidia sisi wenyewe katika mipango yetu ya baadaye. Kwa hiyo ondoe shaka, tuna mipango mizuri sana kwa vijana wa Temeke, na hili swala la ubalozi si la malipo, ni la kawaida, na yeyote ambaye atakuwa mzuri kwetu. Na nimeanza kupata taarifa, ni sitaki tu kutoa siri, lakini kwa hili lililotokea jana mpaka leo napigiwa simu na namba za wasanii wakubwa kabisa wa kimataifa ambao kikweli sikutegemea. Sasa hawa ni inawezekana ni zaidi hata ya Eric Omondi. Kwa hiyo wao sasa nao wanauliza, Meya, Temeke kuna nini? Nikamwambia Temeke ni njema, atakaye na aje, na karibuni tutawapa ubalozi mtutangaze. Kwa hiyo sitaki kusema, ni mapema, tutapanga, lakini niseme swala la Eric limefungua milango ya wasanii wakubwa zaidi, wengine hata kutoka Marekani, nje ya bara la Afrika, ambao nao pia watakuja Temeke. Kwa hiyo tunaona ni platform nzuri. Kwa nini tuwe wachoyo kwenye kumpa mtu ubalozi? Mimi mwenyewe binafsi niliwahi kwenda China mwaka jana, nimepewa ubalozi. Nimepewa ubalozi katika jiji moja linaitwa Lishui, jimbo la Zhejiang. Hebu niletee ile certificate yangu hapo, utaiona. Ni mimi ni balozi, lakini ukinitazama mimi si Mchina. Mimi ni Mtanzania. China ni taifa kubwa sana. Lakini mimi nilipokwenda nikakutana na meya mwenzangu, akaniambia we ni kuwa balozi wa hili jiji. Kwa mimi ni balozi. Kwa hiyo kwa Tanzania haya maisha ya kuwa balozi yazoeleke, ni mambo ambayo mtu anakupa kwa nia ya kutangaza. Ana nia inakuwa ni kutangaza. Kwa hiyo hata waliotupatia sisi nafasi ya kuwa mabalozi katika miji yao wana nia kwamba tutangaze, na sisi tunaendelea kutangaza. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni jambo jema, na ubalozi ni urafiki, ni ukaribu. Vijana wa Temeke tunawapa ubalozi. Tunawapa ubalozi na tunaendelea kupanga namna ya kukutana nao na kutengeneza platform nzuri ya namna gani tutawapa ubalozi wa kuitangaza Temeke, kwa sababu tunaamini sawa wapo ndani, lakini humu humu ndani wanayo mambo ambayo watatusaidia kijamii. Kwa hiyo mambo haya yana hatua zake. Anapokuja mgeni, na ukitazama hata ujio wa Eric ulikuwa ni kidogo wa ghafla. Kwa hiyo mipango yetu kwa vijana wetu wa ndani ipo pale pale. Kwa hiyo baada ya hili basi ujue mgeni anapofika kwanza maliza kwanza na mgeni, mwenyeji unaye, mtapanga vizuri. Kwa hiyo kwa Temeke, kwa vijana wetu wa ndani haishii tu kuwapa ubalozi, lakini tunafikiria kupanga nao mambo mengine zaidi ya kijamii. Mfano Temeke kama halmashauri ina vitu vingi, ina mipango mingi, burudani, kuna matukio ambayo yanakuja. Sasa tutataka tuangalie namna gani sasa tutakuwa sasa tunawatumia vijana wetu. Tuna platform nyingi, na hata inavyosema tunapoendelea kutengeneza balozi na mahusiano nyingi zitakuja kuwa na faida kwa vijana wa Temeke. Leo hata Millard Ayo ukipiga nyimbo nyingi za vijana wa Temeke, basi wewe si tutasema ni balozi wa Temeke, tutaweza kukupa heshima hiyo. Kwa hiyo tunazidi haya mambo ya ubalozi haya tunapoendelea kuyazungumza, nia baadaye ni kutengeneza fursa kwa ajili ya vijana wa Temeke, lakini na wao tutawapa ubalozi, tutawashirikisha katika mambo mbalimbali, na wao itakuwa ni zaidi pia ya ubalozi. Na maana baada ya ubalozi tunafikiria kwenda mbali zaidi ya hapo. Na hii nafikiri hii ni katika jambo la ubalozi. Hii mimi na jina langu hili hapa, Abdallah Mtinika.
Ni balozi hereby awarded by the title of Ambassador of International Friendship of Lishui. Lishui ni jiji katika jimbo la Zhejiang kule China. Lakini mimi ni Mtanzania, sio Mchina. Ila nilipewa ubalozi na bado ni balozi wa jiji hili. Na ni jiji kubwa zaidi hata ya hili jiji letu, lina miundombinu mikubwa na mambo mengi makubwa. Kwa hiyo elimu ya ubalozi ni heshima tu ambayo mtu anaweza akapewa. Na zaidi maana yake ya rahisi ni rafiki. Yaani mtu unaweza ukawa rafiki, ukawa msemaji, ukawa unawakilisha, unaongelea mazuri. Kwa hata na mimi ninapopata wasaa naongelea mazuri kuhusu hao wenzetu ambao na mimi walinipa heshima hiyo. Sasa sisi viongozi vijana tunapojifunza mengi haya maeneo mbalimbali tunayaleta na kwetu. Wakati mimi nikipewa heshima hii, walikuwepo pia na watu wengine wengi tu kutoka Afrika, wasanii nao walipewa heshima hiyo. Kwa hiyo kama amekuja kwangu Eric Omondi, kwa nini simpe hadhi ya ubalozi? Kwa hiyo Eric ni balozi na wengine tutaendelea kuwapokea, lakini na vijana wetu wa ndani tunaendelea kutengeneza mikakati ya kushirikiana nao katika mambo makubwa ya kijamii ili Temeke, mwisho wa yote tunataka Temeke ing'ae, isonge mbele, tufanye maendeleo.